Apigane nami. Israeli yote kukakosekana mtu kutoka siku ya kwanza mpaka ya 39. Ni wao wa kutukanwa asubuhi na jioni, ni wao wa kutukanwa asubuhi na jioni. Lakini siku ya 40, haleluya, siku ya 40 kukapatikana mtu aliye ni mtiwa mafuta, Daudi mwana wa Yese. Akasema kila mmoja ambaye amekuwa akisikitika, ana wasiwasi, sasa asiwe na wasiwasi, kwa maana mimi nitaenda nikapigane naye. Na hapa nasi tunaonyeshwa ya kwamba kuna tangazo mbinguni ya kwamba kile kilichokuwa kimeshinda mbinguni, ya kwamba watu hata hawezi kukitazama wala kukisongelea na kukishika na kusoma vitabu kile. Habari zinakuja, kumepatikana mtu. Nasema kumepatikana mtu ambaye anaweza, amekitwaa kitabu na amevunja mihuri. Mpatie Yesu makofi tena. Nataka nikuambie hata wewe, mihuri ile iliyokuwa imewekwa kwa ajili ya maisha yako, Yesu alivunja. Nasema alivunja, na lazima utaingia katika baraka zako, lazima utaingia katika urithi wako, kwa sababu waliokuwa wanazuilia Yesu amewashinda. Nasema Yesu amewashinda mapepo, Yesu amewashinda kuzimu, Yesu alishinda kaburi, Yesu alishinda laana, Yesu alishinda. Mpatieni Bwana utukufu, kwa maana yeye ameshinda. Nimekuja tangaza tena jioni ya leo ya kwamba kuna mtu alipatikana, alipatikana, alipatikana kwa ajili ya maisha yako, alipatikana kwa ajili ya nyumba yako, alipatikana kwa ajili ya watoto wako. Aya, kwa sababu yake yeye tunaweza furahi, tunaweza shangilia, tunaweza litia jina la Bwana na ujasiri, kwa sababu vile vita ambavyo tulikuwa tuwezi kuvipiga, yeye alivipiga akamaliza. Mpatieni Bwana utukufu tena. Alivipiga kivipi? Yesu alivipiga hivi vita kivipi? Tuangalie kitabu cha Waibrania. Waibrania 2. Waibrania 2:18. Ukitaka kupata sura kamili, sura vizuri, soma kutoka fungu la kwanza, lakini twende 14. Nataka nisome kwa translation ya Biblia iliyo kwa simu yangu. 14 inasema, since the children have flesh and blood, he too shared in their humanity, so that by his death he might destroy him who holds the power of death, that is the devil. Hebu soma kwa Kiswahili.
Yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, Yani Ibilisi.
Nasoma kwa translation nyingine, NLT inasema, because God's children are human beings made of flesh and blood, Jesus also became flesh and blood by being born in human form. For only as a human being could he die, and only by dying could he break the power of the devil, who had the power of death. Maneno haya ukiyaelewa, utaelewa Yesu ametutendea nini. Yesu ametuweka kwa nafasi gani? Shetani utamwona kwa njia tofauti, utamwelewa kwa njia tofauti. Biblia inasema kwa sababu wana wa Mungu, watoto wa Mungu, hawa ni wewe na mimi. Kwa sababu watoto wa Mungu wana damu na nyama, wana damu na nyama. Aliyekuwa awakomboe alikuwa anapasa awe na damu na nyama. Mkombozi wao alikuwa awe na damu na nyama. Sasa kutoka Abeli, Abeli kwa sababu gani? Wote wametenda dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Hata hawa manabii wote waliotembea na Mungu hawangeweza kutuokoa, kwa maana wote wametenda dhambi na wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Na sasa shetani ameshikilia hati ya mashtaka aliyoipewa ni Adamu, na Adamu ameshindwa kupigana na shetani kuirudisha. Kwa hivyo amepoteza utukufu wa Mungu na vizazi vyake vyote vimepoteza utukufu wa Mungu. Lakini siku ile waliopoteza utukufu wa Mungu, Mungu was very fair to us. Akamwambia shetani, mbegu ya mwanamke itakuangamiza, itakuponda kichwa. Haleluya! Na kutoka Adamu, mwanadamu amekuwa na hasira na chuki juu ya nyoka, ila wakakosa kuwa na chuki na hasira juu ya nyoka wa kiroho. Pakaanguka nyoka hapa, patakuwa hamehame hapa. Kila mtu atachukua, anataka kumponda hata na kiatu ama na microphone ama na kiti. Hakuna mtu ana urafiki na nyoka, isipokuwa watu wachache ambao wamejitahidi sana pengine kufuga hao nyoka ambao wana roho tofauti, kwa sababu kwa kawaida ni mtu awe na chuki na nyoka. So hawa nyoka wa kiasili tukiua, tutahakikisha aidha tumemkata kichwa ama tumemponda kichwa. Lakini kuna nyoka mwingine tunasahau kumponda kichwa, na tumeidhinishwa, tumepewa ruhusa ya kuponda yeye kichwa. Ndio maana leo tunapasa tuponde shetani kichwa, si wa kuhurumia. Haleluya. Anasema kwa sababu wana wa Mungu wana damu na nyama, Yesu naye ilibidi auchukue mwili wa kibinadamu, azaliwe kama mwanadamu, afanane na wanadamu, awe na damu na nyama. Lakini yeye ni Mungu.
Na Yesu alitaka ili baada ya kufa na kufufuka atufanye kama yeye alivyokuwa. Kwa maana huyu ni Adamu wa pili. Adamu wa pili ana damu na nyama, lakini yeye ni Mungu. Mungu akitaka kuelezea kile kitatendeka maishani mwetu, alimwambia Musa atengeneze sanduku la agano. Sanduku la agano la mti ambao ni wa miba, mti ambao ni mgumu. Mti ule ni mgumu kama vile mioyo ya wanadamu ni migumu. Mti ule ni wa miba, self defense, self righteousness, yani ni una hali ya kujitetea. Ndio maana una miba, ukienda vibaya ushadungwa. Yeah? Ndio maana sisi ilikuwa hatuongei mawili matatu, ukiongea ya kwanza pili ushapigwa hedi ama ushapigwa jiwe ama usharushwa jineno. Tulikuwa hivyo, tulifaa kusaidiwa ni Bwana. Miba ilitolewa tolewa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ule mti ulikuwa unasimamia mwanadamu wa kawaida, lakini Mungu akasema hilo sanduku liyeyushiwe dhahabu safi, ipakwe nje dhahabu safi na ndani ipakwe dhahabu safi. Mtu ambaye hajui atakuja aseme hii imetengenezwa dhahabu peke yake kwa sababu ya mapana, yeah? Na kwa urefu utasema dhahabu nyingi imetumika hapa kutengeneza hili sanduku. Lakini hilo sanduku ni uungu nje na uungu ndani, na katikati mwanadamu. So Yesu ilibidi auchukue mwili wa mwanadamu, lakini yeye ungemwangalia nje ni Mungu, ndani ni Mungu. Ubinadamu ulikuwa pale, maana angechoka, angesikia usingizi akalala. Ubinadamu huo, Mungu huwa halali, lakini ubinadamu ulikuweko pale. Akachoka akakaa vivi hivi, akachoka akalala kwenye meli ama kwenye dau. Saa ingine angekula, alikula chakula kwa nani yule? Zakayo. Na hali kingine alikula chakula, maana mwanadamu, lakini amezibwa na dhahabu safi nje na ndani. Na alitaka ya kwamba baada ya kufa hiyo nature, hilo umbo, wewe na mimi tulibebe, ya kwamba uwe kweli wewe ni Mduruma, wewe ni Mkamba, wewe ni Mkamba kabisa, mbari ya sijui ya nini, si mnajua habari zenu. Si hata Yesu anaambiwa ni ukoo wa nani? Wa Daudi. Ni ukoo wa Daudi, anatokana na Ibrahim. Lakini yeye tofauti, ukimwangalia yeye umemwona Baba, ukimwangalia Yesu unamuona Baba. Alitaka na yeye akiondoka kanisa lake ni kwamba ukiangaliwa mama uonekane Yesu, usionekane wewe. Oh, unaboesha. Hata mimi naboesha. Watu wakiniona ona mimi wataboeka. Wanahitaji waone nani? Yesu. Maisha yangu yajae Yesu. Maisha yako yajae Yesu. Mtu angekuwa anasema amen. Watu wakikuangalia katika matendo yako wamtukuze Mungu, maana wanaona Yesu. Aliwaambia wanafunzi wake, yani kutoka zamani hamjui naenda wapi, eh? Yani hamjui njia ninayoendea kutoka zamani. Anionaye mimi amemuona Baba. Wakati mwingine walisema tuonyeshe huyo babako, tuonyeshe. Sasa tutawaonyesha kivipi? Na mimi nina portray Ukiangalia nje ni baba, ukiangalia ndani ni baba. So Yesu ilibidi abebe damu, mwili wa damu na nyama, kwa maana sheria iliwekwa ya kwamba iwapo umewekwa kwenye matatizo, iwapo wewe umepatikana na hatia ya kuwa uwe mtumwa milele, anayeweza kukuokoa ni ndugu yako wa karibu, si mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa sheria. Hiyo ndiyo ilikuwa sheria. Kama ni mwanamke amefelewa ni mume na anapasa kurithiwa, ni wanaangalia mtu ambaye ana DNA na baba yake, mtu wa karibu. Ndio maana wakati Ruth alienda kule na kukatafutwa, ilibidi ile jamii ambayo ilikuwa imeoa hawa kina Ruth walikataa. Maana walipata habari hao ukiwaoa unakufa, hawa si wazuri. Ikabidi Boaz achukue nafasi yao, maana pia yeye ni mtu wa karibu. Kwa hivyo kama ni ukombozi, si mtu yeyote mwenye ng'ombe atakuja lipa ili utolewe. Si mtu yeyote mwenye pesa atakuja lipa deni lako ili wewe usiwe mtumwa. Wanauliza, unamuitaje? Wewe ni mbari gani? Wa ukoo gani? Wa nyumba gani? Mpaka upatikane wewe ni mtu halali wa unaweza kumwokoa huyo mtumwa, ndio ulipe gharama. Kwa hivyo Mungu angekuja kama Mungu bila damu na nyama, angeleta ukombozi. Mungu aliyeumba mbingu na nchi hakuwa na haki ya kisheria kuja kumwokoa mwanadamu, kwa maana lazima mwanadamu aokolewe ni ndugu yake. Ndio maana Yesu akavaa mwili wa damu, akavaa mwili wa binadamu ili awe mwanadamu, ili awe ndugu yetu. Mpatie Bwana Yesu makofi. Haki ya mashtaka imeshikwa ni shetani ambaye hana damu na nyama, lakini akawa amemshika, maana walielewana na nani? Adamu. Lakini Yesu anakuja kuwa Adamu wa pili ili aweze kumpokonya mamlaka shetani. Shetani yuko kuzimu. Mwanadamu damu na nyama hawezi ingia kuzimu, hawezi. Na kama ni kuingia huko ni afe, na akifa ni wale ambao wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. So Yesu akachukua mwili wako ili afe kama mwanadamu tu, lakini roho yake aweze kukabiliana na shetani, amuharibu shetani. Na ndio maana Biblia inasema, and only by dying could he break the powers of the devil who had the power of death. Kwa kufa kwake aweze kuharibu, aweze kuvunja, aweze kuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Kwa hivyo nataka nikuambie, kwa kufa kwa Yesu, Yesu alimuharibu shetani. Kila mtu aseme amena. Kila mtu aseme amina nzuri. Kwa kufa kwa Yesu alimuharibu Lusifa. Si vile vishetani vidogo vidogo. Yesu alidili na yule Lusifa aliyeongea na Na Adamu, na akamkoroga Adamu, akakoroga jamii ya Adamu, wakawa uchi, akawapokonya utukufu wa Mungu. Yeye ndiye Yesu alitaka kudili naye, na akadili naye na akamuharibu. Nataka nikuambie, alipatikana wa kuharibu shetani. Shetani aliharibiwa, uamini usiamini, aliharibiwa. Useme amina usiseme, aliharibiwa. Aliharibiwa, na hakuna agano lingine lililotokea kurestore nguvu za shetani. Patia Bwana Yesu makofi. Hakuna mikakati yoyote aliyofanya kujirudisha mahali ambapo alikuwa anaweza kujigamba. Kama wakati ule alikutana na Yesu anasema, hii dunia yote hii dunia yote ni yangu mimi, na huwa anampatia yeyote ambaye ninataka. Ukiniinamia tu naweza kupatia. Shetani Yesu anaangalia shetani anasema, huyu ni mkora kweli. Kabla hajaumbwa mimi nilikuwa. Kwa maana hakuna vitu vyote vilivyoumbwa pasipo Yesu. Moyoni tu anamwangalia akaporopoti kajuzi aka. Lakini anajidai anasema, hii dunia yote hii ninaimiliki mimi. Hata kwa wale wengine anaitwa Mungu wa dunia. Shetani anaitwa hivyo. Haleluya. Yesu akasema imeandikwa, utafanya nini? Usimsujudie Mungu mwingine. Anangojea siku, anajua siku itafika, nitakabiliana na wewe, nitakupokonya haki yote uliyochukua kwa Adamu, haki yote ya wanadamu, na nitakuvunjilia mbali na hautakuwa na uweza juu yao tena. Biblia inasema ya kwamba ni kwa sababu kwa kupitia kufa kwa Yesu aliweza kuharibu, kuvunja nguvu za shetani ambaye ndiye alikuwa na nguvu za mauti. Fungu la 15. Fungu la 15. And delivered them who through fear of death were all their lifetime subjected to bondage. Soma kwa Kiswahili.
Awaacha huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Hebu rudia tena.
Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Kuna watu waliokuwa wanaishi duniani, lakini maisha yao yote wako chini ya utumwa kwa sababu wana hofu ya mauti. Na kwa sababu ya hofu ya mauti wakajipata kizazi baada ya kizazi wako chini ya utumwa. Kile unaogopa ndicho kitakufanya uwe mtumwa wake. Kile unaogopa kitakuwa bwana wako. So wengine wanaogopa ugonjwa, anakuwa mtumwa wa ugonjwa. Wengine anaogopa umaskini, anakuwa mtumwa wa umaskini. Wengine anaogopa uchawi, anakuwa mtumwa wa uchawi. Kwa nini Yesu anakufa? Kwa nini Yesu anakufa? Ili awakomboe watu ambao maisha yao yote wamekuwa watumwa. Na alipokufa Yesu akawakomboa. Nasema Yesu alitukomboa. Maana alipatikana ambaye anaweza kwenda kuzimu na kuongea na shetani na kumwambia lete ile hati ya mashtaka. Na shetani hangezuilia kwa sababu yeye Yesu hakuwa na dhambi. Wote walitenda dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu, isipokuwa Yesu peke yake ambaye alizaliwa bila kujulikana ama bila mchango wa mzee ama baba. Yeye akazaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Sasa yeye hana dhambi, ndani yake hana mabaya. Haleluya! Ni kweli wambandikia makosa, lakini baadaye wakasema hana makosa. Hata yule aliyekuwa na hukumu akanawa mikono yake ili damu yake isiwe juu yake. Aligongelemewa misumari kweli, lakini hakuwa kama wale waizi, kwa maana hata kifo chake kilitangaza Yesu ni mwenye haki. Na ndiyo maana alipoenda kuzimu akampokonya hati ya mashtaka. Shetani akapokonywa, yule Goliati sasa akapokonywa, akamaliziwa mbali, akaharibiwa, akapokonywa mamlaka, akapokonywa haki ya kukutesa. Hata kama unateseka, si haki yako, si haki yako. Nasema si haki yako. Kulingana na koti ya mbinguni, you have to go free, kwa sababu alipokonywa haki ya kuwa uteseke. Na kama ni babako, ni mamako, ama ni mtu wa kwenu alifanya mambo ambayo anapasa wote, Biblia inasema ya kwamba kitandawili hicho kitaondolewa. Kitaondolewa ni nani? Ni Simba wa Yuda. Kitandawili kitaondolewa. Kama babako alikuwa afe na laana kwa sababu ya yale aliyotenda, wewe hautakufa na laana, utakufa mbarikiwa, utakufa na umri mwingi, kwa sababu kitandawili kimebadilishwa, kimebadilishwa, kimebadilishwa. Haleluya! Nataka nikupatie ushuhuda alafu tukaombe. Kuna jamaa mmoja alichokozwa ni jirani, na yule jirani akawa anataka kupigana naye. Jamaa alikuwa hataki kupigana naye, lakini yule jirani akawa very rough, akamfuata, akamchokoza, akamudhi, wakaanza kupigana. Bila wanadamu kupigana. Sasa vile wanapigana, wanapigana, naona huyu jirani naye ananizidi nguvu. Jamaa akakasirika, akachukua chuma akamgonga, akamjeruhi, akaanguka, akaanza bleed. Jamaa akasema ameua, ameua, ameua. Akapiga simu, polisi wakaja wakamshika yule jamaa. Lakini kuja kwao walichelewa wale polisi. Yule jamaa akawa amebleed muda mrefu. Walipompeleka hospitali akapatikana amekata roho. Kabili sasa kesi. Kesi, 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 kesi. Ilipofika mwisho wa kesi, yule jamaa akaambiwa utanyongwa. Judge akasema utanyongwa kwa sababu umeua. Mama yule kijana akaona hapana, mwanangu sitaki afe, sitaki afe. Akaappeal case, lakini yule kijana akawa amewekwa rumande, na rumande ile ikachukua miaka mingi, kesi inaenda pole pole, lakini mamake alichukua wakili mzuri na akafanya utafiti, alipigwa saa ngapi, polisi walikuja mchukua saa ngapi, walifika hospitali saa ngapi. Akaargue kesi akasema ni kweli mteja wangu alimpiga, lakini hakuua. Walioua ni madaktari na mapolisi ambao hawakumchukua yule aliyejeruhiwa kumpeleka polisi ama hospitali mapema. Kwa hivyo hii kesi si ya uuaji kwa kukusudia, ni ya uuaji bila kukusudia. Angekuwa amemgonga hayo magongo ama hicho chuma mara mbili mara tatu, ingeonekana kweli alikuwa amekusudia kuua. Lakini mteja wangu Alishindwa ni hasira, na ndio maana alikuwa anajitetea. Koti ya juu ikapitisha uamuzi ya kwamba inaitwa manslaughter, not a murder. Yaani ameua bila kukusudia. Kwa hivyo ikawa yule kijana aachiliwe huru. Maana jaji alisema kutoka ile kesi ya kwanza kufikia maamuzi amekuwa rumande. Kesi hii ya pili mpaka kufikia maamuzi amekuwa rumande. Miaka ile ambayo amekaa rumande, hata ingekuwa ni ahukumiwe manslaughter, hangekaa muda mrefu namna hiyo. Kwa hivyo leo aachiliwe aende nyumbani. Lakini habari zilipofikia yule kijana, akaambiwa unaitwa utoke uende nyumbani, mamako anakungojea kwa geti. Yeye akasema hapana, niliua, ninapasa ninyongwe. Koti imepitisha ya kwamba umeachiliwa huru. Anasema haya, mimi nilishtakiwa na koti ilisema ya kwamba mimi nimeua, napasa niuawe. Akakataa kutoka. So askari wakarudi tena kotini. Aliyesamehewa amekataa. Aliyesamehewa amekataa. Anasema yeye anapasa anyongwe kwa maana aliua. Judge akasema msamaha unakuwa msamaha wakati aliyesamehewa amekubali msamaha. Na ndio maana tunawaona Wakristo wengi leo wako chini ya vifungo, si kwa maana Yesu hakumaliza kazi, ni kwa maana hawajakubali hilo tendo ambalo Yesu alifanya msalabani. Hawajaliamini, hawajalikubali. Bado wanasema kuna madhabahu yana nguvu, yanaweza kuzorotesha. Kwa sababu gani? Hawajajua kuna madhabahu yaliyo na nguvu, yaliyo ambayo hayakutengenezwa na mikono ya wanadamu, ambayo Yesu kuhani mkuu yuko mbele hayo madhabahu usiku na mchana hapa duniani kiwepo. Yeye anafanya maombezi kwa ajili ya kanisa, anafanya maombezi kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu hiyo wanadamu hawajakubali msamaha na ukombozi uliofanyika pale Golgotha, kwa sababu walishtakiwa zamani, wakaambiwa watakaa chini ya laana, wakaambiwa kuna laana za kurithi, wakaambiwa hivi na vile, wakaambiwa mambo mengi. Kwa hivyo bado wamefungwa, wamekaa vifungoni, hawajaliamini tendo hili la ajabu ambalo Yesu ametenda. Lakini nimekuja nikuambie, sisi hatutaishi kama akina Musa alivyoishi. Wakina Musa na akina Daudi na Agano la Kale walikuwa wanangojea mkombozi, waliongea juu ya mkombozi, waliota juu ya mkombozi, wengine waliishi wakakumbatia mkombozi, wakaishi si kana kwamba wanaishi nyakati za zamani. Kwa sababu gani? Aliona ahadi nzuri, waliona ahadi njema, lakini walio wanapasa kuishi katika hiyo ahadi njema bado wamefungwa, hawafurahiki ukombozi, hawajioni ya kwamba wana mamlaka kuliko shetani, hawajioni ya kwamba wao wana nguvu kuliko kuzimu. Wakristo wengi Wanamtukuza shetani, wanamwinua shetani. Wahubiri wengi pia wanahubiri mahubiri ya kuleta hofu ndani ya maisha yetu, ya kutembea na kujishituka shituka, kwa maana hawajui tendo lililotendeka Kalvari. Lakini Biblia inasema alikuja kuwaokoa, alikuja kuwaokoa watu wale ambao miaka yao yote wameishi chini ya vifungo. Unaweza toka kwenye vifungo vyako jioni ya leo, kwa maana mwana wa Mungu ametangazwa, ameshinda, kitabu amekichukua, mihuri ameivunja, amepatikana. Ukombozi upo, ukombozi upo, ukombozi uko. Unaweza ishi maisha ya uhuru. Haleluya kwa mwana kondoo. Simama kwa miguu yako, tangaza ukombozi kwa kinywa chako, tangaza ukombozi kwa nyumba yako, tangaza ukombozi kwa nchi yetu, tangaza ukombozi, tangaza ukombozi. Maneno ya kinywa chako yana nguvu. Tangaza ukombozi. Wewe hautaishi maisha ya vifungo tena, hautaishi maisha ya uoga, hautaishi maisha hayo. Wewe ni mtu tofauti, wewe ni mwana wa Mungu, umekombolewa na damu ya Yesu. Tangaza ukombozi juu ya nyumba yako, juu ya watoto wako, juu ya mume wako. Tangaza ukombozi. Weza kuwa nafuatiliwa ni maroho machafu, tangaza ukombozi. Tangaza, kwa sababu Yesu amefunuliwa, kwa sababu Yesu amekufa, kwa sababu Yesu amerudisha mamlaka kwetu, amerudisha uwezo wa Mungu. Tangaza, tangaza jioni ya leo, kwa maana Yesu alipatikana. Tunaweza jivunia jioni ya leo, tunao ukombozi, si kwa sababu yetu wenyewe, ni kwa sababu ya Yesu. Ola makaborena masaya tamiria rikalamisha talabobosi mienema masayotarireko riko riko ribaya ntimizai. Lord, we glorify your name. Lord, we adore you. Lord, we exalt you. Lord, we magnify you because you are wonderful, because you are able. Asante Yesu, asante kwa kifo chako, asante kwa maana umemuharibi, kwa sababu Biblia inasema kwa sababu wana wa Mungu wana damu na nyama, ndipo Yesu naye alibidi aichukue mwili wa damu na nyama ili kwa ajili hiyo aweze kufa, ili kwa ajili hiyo aweze kufa. Na kwa sababu ni kwa ajili ya kifo chake ataharibi, alimuharibi, aliharibu nguvu za shetani, aliharibu nguvu za Lusifa. Aliharibiwa, Lusifa aliharibiwa kupitia kifo chako Yesu. Tunatangaza, tunakukumbusha ewe Lusifa na mapepo na maajenti na maodevil worshippers, nyote nyote nguvu zenu ziliharibiwa, ziliharibiwa, ziliharibiwa. Ninyi mliokuwa mnaua watu na kuwakamata na kuwazuilia wanadamu wakaishi katika hofu ya mauti, Yesu Kristo ukateremka hadi chini, ukateremka hadi misho ya dunia, ukakutana na Lusifa, ukampokonya. Ulimpokonya baraka zangu, ulimpokonya urithi wangu, ulimpokonya, ulimpokonya, hana urithi wangu tena, hawezi uzuilia, kwa maana Yesu alipokonya Lusifa, rikokepaya damisia yesabalabo rikatamiraya rikorobosika rinamasayande rihayabazai.
Nimebarikiwa, nimeinuliwa, nimependelewa na Kalvari. Kalvari, damu ya Yesu imetutakasa. Hatutatembea na magonjwa, kwa maana si urithi wetu. Hatutatembea na umaskini, kwa maana si urithi wetu. Hatutatembea kushindwa, kwa maana si urithi wetu. Hatutaogopa wachawi, kwa maana si urithi wetu. Tunatamalaki Kinango, tunatamalaki Duruma, tunatamalaki Kenya. Kenya itakombolewa, itakombolewa. Haijalishi ni maagano gani yamefanyika, haijalishi ni wanadamu wangapi wamechinjwa, damu zao zote haziwezi zikashinda damu ya Yesu. Damu ya Yesu yanena mema, itanena mema kwa nchi yetu, itanena mema kwa nyumba zetu, inanena mema. Oh God, oh God, tunakataa, tunakataa kubeba mizigo ambayo Yesu alisema anaibeba. Tunakataa kubeba huzuni, kwa maana huo si urithi wetu. Tunakataa kubeba laana, kwa maana sisi ni wabarikiwa. Tunakataa kubeba kushindwa, kwa maana sisi ni zaidi ya washindi, ni zaidi ya washindi. Tunakataa, tunakataa, tunakataa madhabahu ya Kiduruma, madhabahu ya Kikamba, madhabahu ya Kisimu kuweza kuinterfere with our lives in the name of Jesus. Madhabahu ya kuzimu hayataweza, hayatanena, hayatanena. Ninayafunga midomo yao yapasuke, madhabahu ya kuzimu yapasuke, kama wakati ule wa Jeroboamu madhabahu yalipasuka, na sasa yapasuke tena. Madhabahu ya devil worshippers, madhabahu ya wachawi, Kinango yapasuke. Tutembee na uhuru, twatembea na uhuru, twatembea na nguvu, twatembea na mamlaka, kwa maana umetupatia. Father, we thank you. Lord, we give you praise. Wastahili Yesu, utukufu na enzi wastahili. Bwana, wastahili mamlaka na nguvu. Tunakushukuru Bwana, jioni ya leo nakabidhi watu hao mikononi mwako. Naomba ufahamu huu uende Bwana kuchochea maisha yao, ili wajione Bwana wa vile Mungu ulikusudia wakaweze kuwa. Asante kwa sababu ya ufahamu huu. Asante kwa neema yako Bwana. Zipokee sadaka zetu tunapokutolea jioni ya leo Bwana, zikaweze kuwa manukato mbele yako, zikasababishe baraka na neema. Asante Yesu, tunakubariki na makofi kwa sababu unastahili. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Sema amen. Mpatie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen, amen. Basi chukua sadaka yako kamtolee Bwana jioni ya leo. Kamtolee Bwana sadaka yako jioni ya leo. Kesho njoo mapema, beba habari njema, mwambie amepatikana. Ukimuuliza ni nani, mwambie we njoo, utamjua ni nani aliyepatikana. Alipatikana. Kesho tunaenda deep zaidi. Kesho tunaenda deep zaidi, ili tujijue sisi ni nani, tujue vile tunaweza kumapproach Kristo, tunaweza kuishi kivipi hapa duniani tukiwa na damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako tuseme neema tunaposalimiana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo Na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sasa na hata milele. Amen.